الحمد لله الحي القيوم الباقي وغيره لا يدوم، رفع السماء وزينها بالنجوم، وأمسك الأرض بجبال في التخوم، صور بقدرته هذه الجسوم، ثم أماتها ومحى الرسوم، ثم ينفخ في الصور فإذا الميت يقوم، ففريق إلى دار النعيم وفريق إلى نار السموم. اللهم اجعلنا من أهل دار النعيم ولا تجعلنا من أهل نار السموم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أحبنا في الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. لهذا قال جل في علا في القرآن: إن للمتقين مفازا. أحبنا في الله، فتعالوا معي لهذه الخطبة الشريفة والتي بعنوان عاقبة الظالمين. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi wetu na ni mtume wetu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu na wana daraja kubwa wa mchao Allah jalla fi ula. Waislamu, leo kwa uwezo wa Allah jalla fi ula tumekutana katika khutba ambayo itakuwa na kichwa cha habari kinachosema mwisho wa wadhalim. Waislamu, Allah jalla fi ula, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, anasema: wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Waislamu, leo tutazungumzia mwisho wa wale ambao wanadhulumu, aqibatu dhalimin au nihayatu dhalimin, mwisho wao inakuwaje watu ambao wanadhulumu? Ahibana fillah, takhayal limadha jadhabani an atakallama hadhihi alkhutba, kwa nini nimeamua kuzungumzia khutba hii? Ma jadhabani illa lian ara au raaitu anna amamana shahrin mubarak, Hakuna ambacho kimenipelekea kuzungumzia khutba hii ila baada ya kuona kuwa mbeleni kwetu tuna mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini hivi sasa tuna mwezi wa Shaaban, na mwezi wa Shaabani wamezungumzia makhatibu mbalimbali, na nadhani mpaka mimbari hii kuwa mwezi wa Shaabani una nini, mwezi wa Shaabani una fadhila gani, mwezi wa Shaabani namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifunga na namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoelezea masahaba kuwa anaupenda mwezi huu kutokana na mambo mbalimbali. Hivyo ahibana fillah, kitu kilichonipelekea kuzungumzia khutba hii kuona ya kuwa salafu salih ridwanullahi alaihim madha kana ya'malu fi Shaaban, walikuwa wanafanyaje katika mwezi wa Shaaban. Nukila an baadhi ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, imenukuliwa kwa baadhi ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anna fi Shaaban, ya kwamba katika mwezi wa Shaaban walikuwa wanapatana, wanahakikisha ya kuwa Ramadhani inaingia, wamepatana, hakuna hata mmoja ambaye amemdhulumu ndugu yake, hakuna hata mmoja ambaye anamchukia ndugu yake, hakuna hata mmoja ambaye bado ana ugomvi na ndugu yake. Walikuwa wanakubali kutanazal, kujishusha ili tu waingie mwezi wa Ramadhan, hali ya kuwa hawana walichokidhulumu kwa mtu yeyote. Ahibana fillah, kwa ajili hii basi yawezekana tukiizungumzia khutba hii inaweza ikawa sababu ya kuwa tunaingia katika mwezi wa Ramadhani tukiwa salama. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wanayedhulumu. Allah subhanahu wa ta'ala hawapi taufiki ya kuwa sawa wanayedhulumu. Allah subhanahu wa ta'ala anawaachia wapotoke wanayedhulumu. Allah subhanahu wa ta'ala anahakikisha ya kuwa anawasubiri wanayedhulumu. Waislam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Quran, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun. Ayuha almadhlum, ewe unadhulumiwa, usije ukamdhania dhana mbaya Allah jalla wa ala kuwa kuna mtu amekudhulumu mpaka dakika hii hajakulipa, mpaka dakika hii hajakurudishia kile alichodhulumu. Usije ukamdhania Allah ya kuwa hawa anawapenda na kuwachukia. La wallah, innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihi alqulub wal absar. Allah hawa anawaachia, yumli lahum, Allah anawapa jepo hawa wadhani ya kuwa wao masuperpower. Allah subhanahu wa ta'ala anawasubiri yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Ahibba, wote ambao mmedhulumiwa, hadhihi risala, huu ni ujumbe kwenu ya kuwa kuweni na furaha, kuweni na matumaini na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi risala lidhalim, na huu ni ujumbe kwa yule ambaye amedhulumu, kuwa na amani, kuwa na amani. Allah subhanahu wa ta'ala atawahukumu hawa Waislam. Qala Alhasan al-Basri, qala Alhasan al-Basri rahimahullah, Hasan al-Basri anasema, wa hadha iktibas min hadithi rasulillah alladhi sahahu shaykhuna Nasiruddin al-Albani rahimahullah. Hasan al-Basri anaelezea kuwa dhulma thalatha, dhulma ziko tatu, na vile vile hii ni kama maelezo ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Hadithi ambayo ameisahihisha Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah fi sahihi al-Jami'. Al-Albani katika hadithi hii ndiyo Al-Hasan al-Basri akafanyia maelezo juu ya dhulma iko ya aina tatu. Awalan, dhulma ya kwanza, dhulmu baina al-abdi wa baina Allah, dhulma ya mja ambaye ana eti anamdhulumu Allah jalla fi ula. La shay, wewe si kitu wala wewe si chochote, huna uwezo wa kumdhulumu Allah jalla fi ula, huna uwezo. Na dhulma ya pili, dhulmu libad, ni dhulma ya mtu kumdhulumu mwenzake. Wathalith, dhulmu labdi linafsihi, dhulma ya yeye mwenyewe mwanadamu kudhulumu nafsi yake. Waislamu, baina hadhihi thalatha, baina ya vigawanyo hivi vitatu, ulamau wanasema kuna dhulma la yughfar, na kuna dhulma la yutrak, na kuna dhulma kad yaghfiru Llahu lak, kuna dhulma Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe. Walihadha awalahu alfuqaha, na hili wamelielezea mafuqaha ya kuwa dhulma ambayo hasamehe Allah ni dhulma ya mja kumshirikisha Allah, in lam yatub fi hadhihi dunya, ikiwa hatotubia katika hii dunia. Yeyote ambaye anafanya shirki lillahi, anamtengulia heshima Allah, anamwona Allah hajakamilika, akifa na shirki yake Allah subhanahu wa ta'ala lam yaghfir lah, hawezi kumsamehe, na akatubia katika hii dunia juu ya shirki yake anaifanya, ghafara Allahu la, Allah atamsamehe. Wadhalika lihadithi nabii sallallahu alayhi wasallam, ya ibna adam law balagat dhunubuka anana as-sama thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali ma lam tushrik bi shay'a. Akimwomba msamaha kwa shirki hii ya kumshirikisha Allah, kaomba msamaha duniani, Allah atakubali msamaha wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hadithi al-Qudus, ewe mwanadamu, lau madhambi yako yangelijaa ujazo wa mawingu unayaona, na ukanitaka msamaha mimi, ghafartu laka wala ubali, nitakusamehe mimi wala sitojali. Waqala nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, attaibu min adhambi kaman la dhanba lah, yeyote mwenye kutubia kutokana na madhambi huyo atakuwa kama vile hana madhambi. Thaniyan, dhulma ya pili, fadhulmun la yutrak, dhulma ambayo haitoachiwa. E naam ahibana fillah, dhulma ambayo haitoachiwa siku ya Kiyama ni dhulma ambayo mtu anadhulumu kumdhulumu ndugu yake. Umemdhulumu ndugu yako, aidha dada yako au mama yako au mke wako au mke kwa mume wake au watoto wako. Kam minan nas ahibana fillah, wangapi katika watu leo dada zao wamekufa na wameondoka katika hii dunia, kamdhulumu mali yake, kamdhulumu nyumba ya mirathi ambayo walirithi pamoja, kamdhulumu gari, kamdhulumu kadha wa kadha. Ahibana billah, wapendwa kwa ajili ya Allah, hadha khatirun, hili ni jambo zito na ni hatari.
Mwenye kudhulumu, ayuha dhalim dhalamta huwa ukhtak, ewe mwenye kudhulumu ambaye umemdhulumu ndugu yako, dada yako, kaka yako, elewa ya kuwa uko katika khatari. Wallahi, nukila an ahadin, ilinukuliwa siku moja kwa mmoja ambaye anasema lamma matat ummi bisinin, pindi ambapo mama yangu alikufa muda mrefu, daani khali wa huwa fi sakarati lmaut, aliniita siku moja ndugu yangu ambaye ni kaka wa mama yangu. Aliponiita akaniambia, ya waladi, ewe kijana. Wa hinama yaqul kana yabhath mala, na wakati anasema maneno haya anatafuta mali. Baadama kana yabhathu kharaja ilai au akhraja li malan kathira, nikaona kanitolea mali nyingi sana. Waqal, na akasema khudhha khudhu ya waladi, chukua ewe mjomba wangu, chukua. Wa qultu lahu liman hadha almal, nikamwambia mali hii ya nani? Qala hadha almal liummik, hii ni mali ya mama yako. Haramtuha min zaman, niliichukua kwa dhulma siku nyingi. Wa khudhu watuwaziu liikhwati, chukua na uigawe kwa ndugu yako. Madha ajaba hadha arrajul, nini alijibu mtu huyu? Qala likhalihi, akamwambia kaka wa mama yake, dau ya khali, dau ya khali indak, iache imani ewe mjomba wangu, wewe ndugu yangu, iache mali hii, iache mali hii kwako. Dahu lak annana laisa bihajatin ilayhi, sisi hatuna haja nayo hii mali. Wabadaa yatakhayal khal, mjomba akawa anashangaa, kaifa hadha aljawab, vipi inakuwa hili jibu? Qala ahad, akasema huyu bwana ya kuwa taakharta ya khali, umechelewa ewe mjomba, umechelewa. Limadha taakhar, kwa nini amechelewa? Qala lianna ummi qad qalat lana, lianna ummi qad qalat lana, mama yetu alituambia tantadhiruka ila yaum alqiyama, tantadhiruka inda Allahi alkabir almutaal. Qalat lana ummi, alituambia mama yetu hivyo kwamba yeye hana haja na imani tena. Tunafahamu kisa, hana haja ya mali hii, yeye anakusubiri, anakusubiri inda almutaal, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Da'ahu indaka ya khal, acha mali hii kwako. Ahibana billah, undhur ya Abdallah, tizama namna gani huyo ambaye amemdhulumu dada yake mali ya mirath. Tazama dhamir, namna anavyoumia na yupo katika wakati wa kufa. Yadhunnu annahu yatakhallasu, anaona ya kuwa habari ataimaliza. La wallah, aqibatu dhalimin wakhir, mwisho wenye kudhulumu ni mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimejiharamishia dhulma kwa nafsi yangu, fala tadhalamu, msije mkadhulumiana. Ayuha dhalim, takhayal, ewe mwenye kudhulumu, fikiria hili, nini utaenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala? Waruwiya alqis alladhi dhakaraha alimamu Dhahabiyi rahimahullah fi Kitabi al-Kabair, Alimamu Dhahabi anatuelezea kisa cha mtu ambaye alikuwa min awani dhalimin, alikuwa ni kati ya msaada na mwenye kuwasaidia wenye kudhulumu. Yauman a'lana amama nnas, siku moja akawa anatangaza kwa watu, man raani fala yadhliman, man raani fala yadhliman, man raani fala yadhliman. Alimamu Dhahabi rahimahullah katika kitabu kinachoelezea madhambi makubwa makubwa, wakati anaelezea dhambi la assadis wal ishirin, assadis wal ishrun wal ishirin, wakati anaelezea dhambi kubwa la 26, adhulm, dhulma, saqa hadhihi alqissa, akaleta kisa hichi ambacho ameelezea kuwa moja ya mtu alionekana ya kuwa anatembea barabarani huku akisema man raani fala yadhliman, mwenye kuniona hivi asije akadhulumu. Man raani fala yadhliman, mwenye kuniona hivi asije akadhulumu. Wabadaa nnasu yandhurun, ikawa watu wanamwangalia na wanastaajabu na wanaulizana, ma balu lihadha rajul, nini kilichomkuta huyu bwana? Faqama ahadun, akasimama mmoja, wasaalahu, na akamuuliza ma baluk, nini kilichokukuta? Faqal, akasema madamu umeniona hivi, fala tadhlimanna, usije ukadhulumu. Mimi yauman, siku moja tembea baharini, nikamkuta mtu amevua samaki wake, jamilun wa kabirun, mzuri na ni mkubwa. Nikaona ndio nimepata samaki. Wa qultu lahu, nikamwambia ya ayuha rajul, e bwana, atini samak, atini hadhihi samakata, atini. Faqala li, na akaniambia kuwa hadhihi samak lilbayt wa ajmauha athaman liliyal, huyu samaki nauza na mimi natafuta hapa ili nipate pesa za kuenda kuwalisha wanangu. Lanutik, siwezi kukupa. Yule bwana akachukua kwa nguvu, qila, inasemekana akatumia ubavu wa kupiga, lakin qala alimamu Dhahabi akhadha, alimamu Dhahabi akasema akachukua samaki yule, bainama huwa fi tariq, alipokuwa njiani, madha hadathat, nini kilichotokea? Asamak addahu, adhathu samak, samak akamng'ata na meno yake, kanyanyua mdomo wake na kamng'ata katika dole gumba. Kad taqul limadha hadhihi alajaib, kwa nini maajabu haya? Naam, lillahi hadha sahal, kwa Allah hili ni jepesi, liannahu alqadir, kwa sababu yeye ni muweza, wa annahu alqahir, kwa sababu yeye ndio mwenye nguvu, wa annahu yaqulu lah kun fayakun, naye ndiye mwenye kusema kuwa na kikawa. Kisa tawila, kisa kirefu, lakini alipong'atwa na samaki huyu ikawa anaendelea kuoza sehemu ile, akaenda kwa madaktari washakalahu, na akawashtakia na kuwaambia nimeng'atwa na samaki. Madaktari wakamwambia jarathim, wadudu wamekula kidole chako na hakuna tiba mpaka tukate. Wamadha wakti, Na ukapita wakati mkono ukawa unaoza. Akawashtakia tena na wakamwambia, mkono wako wote itabidi tuukate, ila katfik, mpaka katika bega lako. Fakutiat yada, mkono ukakatwa. Ulivyokatwa mkono akawa anapata mateso, na huku akitembea anasema, man raani fala yadhliman, mwenye kuniona hivi asije akadhulumu. Qala hadha rajul, akasema huyu bwana ambaye ameenda kumuuliza, idhhab lisayad, nenda kwa yule ambaye ndiye alikuwa samaki wake na umtake msamaha. Hakadha dhulmu la yutrak, hivi ndivyo ambavyo dhulma haiachiwi. Nenda kamwombe msamaha. Huyu bwana akaenda kumwomba msamaha. Waqala lahu hal daauta li, akamwambia je, umeniombea? Faqala naam. Madha qult, ulisema nini? Nilimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, huyu kwa nguvu zake hivi ambazo anaona yeye ndio super power, Allah muonyeshe nguvu zako. Faqala dhalim, akasema mwenye kudhulumu, naam, naam, Allah subhanahu wa ta'ala amekuonyesha nguvu zake. Hivi ndivyo ambavyo maisha niliyoishi, samehe. Akamtaka msamaha, waqala, na akasema inni atubu ila Allah, mimi natubia kwa Allah, kwa Allah jalla wa ala. Aqibatu dhalim, mwisho wenye kudhulumu. Waislam, alqisas laha ibra, visa vina mazingatio makubwa, kila mmoja azingatie. La yutrak yauma alqiyama, siku ya Kiyama haujampata hapa kumwomba msamaha, ujue ya kuwa ni hazina inda, ni hazina yake hiyo siku ya Kiyama. Adhulmu la yutrak, dhulma haiachiwi. Atakuja ule mdhulumu, atamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, hadha safaka dami wa hadha shatamani wa hadha akhadha mali wa hadha kadha wa kadha, ya Rab. Atamwambia Allah, huyu aliniua, Allah huyu alichukua mali yangu, Allah huyu alinifanyia kadha wa kadha. Mema yako yatachukuliwa, atapewa yeye. Ikiwa huu ndio uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndivyo alivyo Allah kuonyesha uadilifu mpaka kwa wanyama, hata yuqal lishati ljalha min ashati lqarna. Allah uadilifu wake, mbuzi mwenye mapembe na mbuzi ambaye hana mapembe atawahukumu hawa. Mbuzi ambaye hana mapembe atamwambia Allah, mbuzi huyu mwenye mapembe alinipiga na mapembe yake. Allah atahukumu, kisha atasema kunu turaba, kuweni mchanga. Walihadha yaqulu ibn adam ya laitani kuntu turaba, na hivi ndivyo ambavyo atasema mwanadamu, na mimi ningekuwa mchanga. Mwanadamu atasikitika, ataomboleza, atajutia. Yauma yaaddu dhalim ala yadayhi yaqul ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila ya laitaha laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani wa kana ash-shaytanu lilinsani khadula. Hakadha ibn adam, hivi ndivyo ambavyo mwanadamu siku ya Kiyama atajutia. Hivi ndivyo ambavyo mwanadamu siku ya Kiyama atasikitika, ataona ya kuwa Allah huwa alqadir, Allah ndiye muweza. Dhulmu thalith, dhulmu ya tatu, ahibana fillah, dhulmu libni adam linafsi, dhulma ya mwanadamu kuidhulumu nafsi yake. Hakadha nahnu nadhlumu anfusana, si tunadhulumu nafsi zetu, tunamaasi Allah subhanahu wa ta'ala madhambi makubwa makubwa, na Allah anatustiri na sisi tunababaika na sitra ya Allah. Iyakum wasatru, iyakum wasatru, iyakum wasatru, ahibana fillah, tuhakikishe ya kuwa tuwe makini na kustiriwa na Allah.
Tuwe makini na kustiriwa na Allah. Ipo siku Allah anaweza akaja kutufedhehesha. Allah tunamwomba asije akatufedhehesha. Mangapi tunamkosea Allah jalla fi ula, anatusamehe. Unaswali sala tano, unafunga, unafanya kadha wa kadha, lakini usiku unaamka huku una bastora na huku una shotgun, unaenda kuwinda mawindo ya haramu, unaenda kuzuia katika magari ya watu na unapora vitu vya watu, lakini si hivyo, unakula mali katika njia ya batil, na asubuhi unakuja kuswali. Allah anakustiri, watu wanakuona unaendesha gari za kifahari, watu wanakuona unajenga majengo ya kifahari, watu wanakuona unatumia vitu vya kifahari, na wewe unajidanganya, unaona ndio mimi nimeishika dunia, ndio mimi nimeyashika maisha, ndio mimi ambaye kila mmoja ananiogopa. Kumbe usiku wake unafanya maasi. Si wewe ambaye unafanya maasi ndani ya usiku, watu wanafahamu kwamba huyu bwana masha Allah amefuga ndevu zake vizuri, amevaa mavazi yake mwiga Mtume Muhammad. Wallahi, idha takallama takallama haqa, akiongea anaongea haki, lakin ila leo ma tazawaj, mpaka leo hajaoa. Madha yamal, anafanya nini? Usiku mzima anazini na kimada, lakini maisha yake anaishi na mtu ambaye si Muislamu. Maisha yake anaishi na mwanamke hajamuoa, si Muislamu na hajamuoa, na hata kama angekuwa Muislamu hajamuoa. Miaka yote anazini, hataki kuoa, na huku mitaani anasema yeye bado kuoa, anasubiri, lakini subiri yake anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Iyaka wa satrullah, tuwe makini na sitra ya Allah, ipo siku atatufedhehesha. Lihadha sallu wa sallim ala imami lmursalin وقد أمركم الله بالصلاة عليه حيث يقول: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أحبنا في الله، هكذا مصير للظالمين. Haya ndiyo maisha na mwisho wa watu ambao wanadhulumu. Ana wa anta, mimi na wewe. Idha kana lana madhlama falnarudda, ikiwa kuna vitu ambavyo tupo navyo tuvirudishe. Madhlama li akhi, umemdhulumu kaka yako. Madhlama li ukhti, umemdhulumu dada yako. Madhlama li zawjatik, umemdhulumu mke wako. Madhlama zauja li zauji, mwanamke amemdhulumu mume wake. Falnarudda, turudishe. Hakadha qala rasul, hivi ndivyo ambavyo alisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man kana lahu madhlamatun li akhihi faliyaruddahu ila al'an, yeyote ambaye ana kitu alichomdhulumu ndugu yake akirudisha kabla pesa haitakunufaisha, kabla gari lako halitakunufaisha, kabla nyumba yako haitakunufaisha. Siku ya Kiyama, amama Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, una nguvu na nguvu za kudhulumu wenzako, si dhulumu. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu uqbahu nadam tanamu ainak Walmadhlumu muntabihun yad'u ilayka wa ainu llahi lam tanam. Faya Abdallah, idha kana indaka qadir au idha kana qadir, idha kunta qadiran fala tadhliman. Ukiwa una uwezo usidhulumu, usidhulumu. Wallahi, wewe una hadhar, una tahadhari, nyumba yako ina security, nyumba yako ina CCTV kamera, nyumba yako unayo basola, nyumba yako una kila kitu, walinzi wanakulinda. Lakini ahibana fillah, i'lam hadhihi qaida, i'lam anna alhadar hadhar la yaqta qadar, hadhar haina uwezo wa kuvunja qadar, lakini dua ina uwezo wa kuvunja qadar. Ihdhar ya Abdallah, leo unamdhulumu mtu, elewa ya kuwa yeye huyu yuko makini na wewe unamdhulumu, anakuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unalala usingizi mzuri, unasindikizwa na IC, unasindikizwa na kitanda cha 8 kwa 8, 7 kwa 7, 6 kwa 6, utakavyopenda. Unasindikizwa kwenye mto wako kuna basola. Walmadhlumu muntabi, unamdhulumu mali yake mpaka ukajenga nyumba, ukanyanyua rosheni yako, ukawa una IC nyumba yako yote, unatoka ugusi uchafu, unapanda gari lako, unatembea, unaona ule mdhulumu unamwona mshamba. Ipo siku, ipo siku, ipo siku utaona kwamba wewe ndio mshamba. Tanamu ainaka, macho yako yanalala. Walmadhlumu muntabiu nalo, ule mdhulumu yuko macho, yad'u ilaika, anakuombea wewe. Wa ainu llahi lam tanam, macho ya Allah hayalali. Na ulama waliulizwa juu ya kitu gani ambacho kinapaa haraka mbele ya Allah, wakajibu ya kuwa da'watu madhlum, dawa ya mwenye kudhulumiwa, liannaha laysa bainaha wa baina Allahi hijab, kwa sababu haina kizuizi kati yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah haraka anapokea. Ayuha dhalim la tadhliman, ewe ulidhulumu sije kudhulumu. Waislamu, ni gumu hili, ni gumu. Umechukua mali za watu, na sasa hivi ndio mfano mtaa mzima wewe unaonekana wewe ndio mwenye pesa. Satrullah, sitra ya Allah, watu hawajui mali zako wewe umezipata vipi. Na salafu salihi ridwanullahi alaihim walikuwa wanaambizana kabla hujamwonea wivu mtu kwa mali yake, fikiria min aina hadha, wapi ameichukua hii mali, wapi kapata. Leo wenye mali wako vijijini, wanahangaika, wanalima, hawapati mazao, wanalia, wanasikitika. Wewe unawadhulumu uko mjini, unazungusha gari lako, unaingia ndani kwako, unakula unachotaka. Ahibba, limadha falnarudda, turudishe, sione aibu na wala isikushike asikushike sheitani kusema unarudisha utaonekana tena maskini. Wewe unarudisha, la, rudisha, na ikiwezekana rudisha na umwombe, mwambie hii ndio mali yako ambayo sasa hivi nimefanyia utajiri, nimepata hizi gari, nimepata nyumba hii, nimepata kadha wa kadha. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti yabniha fa in banaha bilkhairi taba maskanuhu wa in banaha bisharri khaba baniha. Laysa algharib gharib alsham walyaman inna algharib gharib allahdi walkafan. Allahumma ighfir lilmuslimina walmuslimat والمؤمنين والمؤمنات يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل يا حي يا قيوم. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل، تطاع فتشكر وتعصى فتغفر، القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. يا رب اغفر لي، يا رب اغفر لنا يا ذا العفو والإكرام. اللهم إنا نسألك الأمن في دولتنا هذه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الأمن في دولتنا هذه يا رب العالمين. Allah, tunakuomba amani katika nchi yetu ya Tanzania. Allah, tudumishie kijani kibichi kilichokuwepo. Allah, tupe mazao yaliyokuwa mazuri. Allah, tupe mvua iliyokuwa yenye manufaa ya Rab, tunusurie majumba ya Waislamu, majumba ya raia wa Tanzania wote. Tunakuomba mvua ambayo haitoweza kudhuru chochote kile ya Rabbal alamin. Allah, tujalie Watanzania tupate mazao yaliyokuwa mazuri na utulivu uendelee kuwepo. Ya Rabbi, unsuru lmuslimin fi kulli alalam, wanusuru Waislamu wote dunia nzima. Wallahumma ala khulafai rashidin wa ala ashabi ajmain wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumi ddini. Faqimi sala, na naomba radhi nimeongeza dakika.